Karibu Tuzo Online.
Naam, ni usiku wa manane, licha ya mvua, lakini hii haimzuii mnyama kuanza safari yake ya kuelekea nchini Guinea ambako huko anaenda kucheza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya HOROYA, mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi tarehe 11. Kwa hivi sasa kikosi kinawasili hapa airport, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tupo hapa kukujuza na uweze kutazama wale wote ambao wanasafiri na kikosi hiki. Mvua inaendelea kunyesha kama ambavyo nimekujuza, lakini hiyo haizuii kikosi hiki cha Simba kuelekea kule nchini Guinea ambako wanaenda kucheza mechi dhidi ya HOROYA. Kikosi hiki cha Simba kinachoenda kukutana na HOROYA, utakumbuka HOROYA ni klabu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka ya hivi karibuni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Toka mwaka 2018-19 walifanikiwa kufika hatua ya robo fainali. Jean Baleke ambaye alikuwa na majeraha, lakini kwa hivi sasa naye anaungana na kikosi hicho cha Simba kuelekea Guinea ambako huko Simba inaenda kucheza mchezo wao. Jean Baleke, na hapa ni kocha Juma Ramadhani Mgunda akiwa na kocha Robertinho wakiwa wanapiga stori mbili tatu. Wamekuwa wanafanya mambo mengi sana na wamekuwa wakionekana na upendo sana, lakini huku ni Mzamir Yasin Beno Kakolanya na huyu ni Jean Baleke kama ambavyo nimekujuza toka hapa ali, na yule ni golikipa Ali Salim. Kikosi hicho cha Simba nimekujuza wapinzani ambao wanaenda kukutana nao. HOROYA wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mashindano haya ya kimataifa. 2019-20 waliishia hatua ya nusu fainali kwenye klabu bingwa kwenye kombe la shirikisho, lakini 2020 na 2021 walifanikiwa kufika hatua ya makundi tena kwenye kombe la klabu bingwa, na mwaka uliopita pia wakafika hatua hiyo ya makundi. Mwendelezo ambao wamekuwa nao toka mwaka 2018 wamekuwa wakishiriki kwenye hatua nzuri za mashindano haya ya Afrika. Na huyu ni Captain John Raphael Bocco, lakini Joash Onyango Mtuchuma, Gadiel Michael huyu hapo, Sadio Kanouté, na huyu ni Aishi Manula Tanzania One, Ismail Sawadogo kiungo ambaye amejiunga hivi karibuni kwenye kikosi cha Simba, Kibu Dennis. Na hapa kikosi cha Simba kinaendelea kufanya taratibu mbalimbali wakiwa ndani tayari kwa safari hiyo ya kuelekea kule nchini Guinea, na hapa wanafuata taratibu zile za ndani ya airport kwa ajili ya kuhakikisha wanapata nafasi ya kuelekea huko nchini Guinea ambako wanaenda kucheza mechi dhidi ya HOROYA.
I'm well prepared. That's why I'm traveling with the team.
Do you think you're gonna score? You know, your fans want to see you score.
Yeah, that's my work as a striker. I have to score. If the day it's gonna be my day, I will score.
Do you see any possibilities of doing great in an away game?
That's what we all want, and that's the expectation from the fans. So we're gonna work so hard so that we give them a good results.
You are going to miss Saido in the next game. Is it going to make any difference in the team?
Yeah, it is. It is. He's one of the important players in the team. But all and all, we'll work hard for him so that he can be happy as well when he's home.
If you take this, if you win against HOROYA, it's one among your dream in championship.
It's going to be a good step if we win the first game in the group stage of this Champions League. And it's so motivating to us.
Your fans wants to hear some words from you.
I'm so happy that I'm back together with a team. So we're going to make them happy.
We prepare good, so we are ready to fight, to win that game, inshallah.
As your player, as your Sakho, what did you tell your fan in this competition?
So to just to pray for us. So we just need they pray for us, and because as a player we are ready to fight to win that game. It's only the best.
Your friend Banda is not here. How do you feel being alone?
I feel sad because I wanted to he come with us to fight. He want to fight for the team, but you know, injury. I can't say football is like that. Sometimes you can have injury, and he want to fight for the team, but football is like that.
What did you tell the Simba fans as Pape Sakho, their beloved one?
And nothing. There's nothing to say. I just ask them to pray for us, for the team, to qualify for the quarterfinal. We can win the cup also. Yeah, they just, yeah, of course.
Really?
Why not? You are Simba.
But last time you scored the best goal of the season. How do you tell your fans this season about scoring the goal?
This season? Yes.
So who tell you I will win the best goal? You give me.
You know, we know. Did you plan to win again just like that amazing goal last season?
Alhamdulillah. If you say I will win the best goal, alhamdulillah.
Okay.
Okay, thank you.
Thank you.
Use everyone. I lose, for example, Saido, important player for me, for us, key players. But we have another one. I go use another good players, okay, in middle field. And but I believe I am a positive man. Okay, it's my objective, and win, play well, give opportunity, a good strategy, good compactness in middle field, reduce space between lines. It's very important. It's my objective. Inshallah, I wish, I want play well and win.
It does not affect you by any means, missing a player like Saido Ntibazonkiza?
Listen. You know, now Simba have its objective.
Yes.
It's our objective now. Will be qualified. Why not? To be champion. I think big. If you think big, you'll be big. It's my objective.
Oh, thank you.
Thank you. Bye bye.